6 lazima tuweze.
Now, the Kenya Revenue Authority KRA, in collaboration with a multi-agency team, seized two trucks ferrying tens of drums of undeclared ethanol worth 1.5 million shillings. The NAB consignment had an estimated tax implication of 35 million shillings. According to KRA, the intercepted trucks' registration numbers were concealed with foreign number plates. Now, the trucks were stopped at Kimana Loitoktok in Kajiado County and have been detained at the Loitoktok border office.
Mimi nafikiri wanatumianga tu kutu.
Gari mbili za ethanol zilikuwa zimevukishwa kutoka upande wa Tanzania na zilikuwa zinaelekea Nairobi. Ikawa tukashirikiana na maofisa wangu hapa na madriver wetu tukaweza kushika hizi gari mbili za ethanol. Tumepata drums 288. Gari moja ikiwa na drums 133 na 132 na ingine ikiwa na drums 156. Hizo drums zote ni za lita 250 kwa kila drum.
Tungeomba community ya around Loitoktok sana sana wasiliana na wafanyikazi wa serikali, haswa sisi ambao tuko hapa boda, ndio biashara kama hii tuisimamishe kabisa, kwa sababu mambo kama hii zikipita hivi inamaanisha serikali haipati ushuru, na serikali ikikosa kupata ushuru inamaanisha hata mabarabara.